Comparison ama kuwalinganisha mastaa wakubwa kwenye muziki huwa ni kitu ambacho mashabiki wanaweka effect kwenye muziki. Unaweza kukuta kuna msanii fulani ambaye ni mkali sana, anafanya vizuri kwenye game, then kuna msanii mwingine ana rise into fame, though unakuta kamkuta msanii huyu kwa muda mrefu, lakini kutokana na kwamba mileage yake ni kubwa na kile ambacho anakifanya ni kama ambacho huyu mwingine ambaye yupo kwenye game kwa muda anakifanya pia. So mashabiki hapo wanaanza ku take side, wanaanza kuwashindanisha, kuwalinganisha kwa kile ambacho anakifanya kupitia ubora wa kazi kwa kila msanii mmoja. Tumeiona hii kwa Marekani, tumeiona tuko hapa Afrika, na mfano mzuri ni pia hapa Bongo, wasanii kama kina Alikiba na Diamond Platnumz, lakini pia Davido pamoja na Wizkid Eo, na haijaishia hapo pia. Wasanii wengine wakubwa ambao limewakuta hili ni Yemi Alade pamoja na Tiwa Savage, wasanii hawa wawili kutokea pale pale nchini Nigeria. Inafahamika na ipo hivyo, wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri kwa hapa Afrika, Yemi Alade pamoja na Tiwa Savage wanafanya vizuri sana, wapo makilometa sana kwenye muziki wao. Kila mmoja ana yake makubwa, kila mmoja anafanya vizuri ndani ya Afrika na nje ya Afrika, na kila mmoja na namba zake upande wa fan base. Ukiwatizama hata kwenye mitandao ya kijamii, hawa ni wasanii ambao wana nguvu kubwa sana kwa kuwa na idadi kubwa sana ya followers, lakini pia kupitia kazi ambazo wanazitoa upande wa maduka ya kimtandao wanafanya vizuri sana kwa hit million views, sijui streams zaidi ya milioni. Kwao ni kitu easy. Na ukiachana hilo pia wasanii hao wote wawili wana connection kubwa sana nje ya Afrika upande wa masuala haya ya kimuziki. Kwa mfano, Tiwa Savage ameshafanya kazi na Roc Nation, lebo hii kubwa kabisa ya Jay-Z, lakini sasa hivi pia yupo chini ya Universal. So unaweza kuona kabisa ni wasanii ambao wanaiwakilisha Afrika ama wapo juu upande wa dada ambao wanafanya vizuri sana kwenye game. Kama nilivyokuambia, mashabiki ni madhara upande wa kufanya comparison na kuchukua side kwa wasanii ambao wanafanya vizuri na kuonekana mileage zao kama zinalingana hivi. Basi hii pia kwa Tiwa Savage pamoja na Yemi Alade iliwakuta. Ni muda mrefu sana tujai kuona ukaribu mkubwa sana kati ya Yemi Alade pamoja na Tiwa Savage, licha kwamba wanatoka taifa moja, wanafanya vizuri kwenye game. Ukitizama nomination mbalimbali hawa jamaa wanahusu, yani unakuta kuna baadhi ya categories wanaweza kuingia kwa pamoja. Ukiachana hilo pia, kila mmoja wao pale ambapo wanachia kazi reaction huwa ni kubwa sana, so unaweza kusema kabisa ni watu ambao walitakiwa labda kukaa kwenye meza moja kutokana na haya ambao wanayafanya. Lakini hii ni tofauti kabisa, na hii ni kutokana kwamba mashabiki walianza kuwalinganisha, kuwashindanisha kwa kile ambacho wanakifanya. Na ukumbuke kipindi ambacho Yemi Alade ana Rise into Fame alimkuta Tiwa Savage tayari yupo kwenye game na alikuwa anafanya yake, but kutokana na speed ya Yemi Alade na yeye pia akazingatiwa kwa ukubwa huo. Though siku zote kwenye hizi comparison ama masuala ya kuwashindanisha, kuna msanii mmoja wao ambao wanaonekana ni mkubwa zaidi ya mwingine, yani upande wa numbers, lakini pia upande labda wa kuwa recognized kwenye tuzo kubwa na events mbalimbali za kimuziki. Hili pia lipo hivyo kwa Yemi Alade pamoja na Tiwa Savage. Huwa kuna chanzo sahihi ambacho kilionyesha kwamba Yemi Alade pamoja na Tiwa Savage wana beef bat. Hii ni mashabiki kama ambavyo nilikwambia. Yemi Alade kuna moja ya interview aliyowahi kufanyia way back, akaulizwa ni kwa nini mpaka sasa hajashirikiana na Tiwa Savage, akasema kwamba haiwezekani kutokana na kwamba tension ama pressure iliyopo kwa mashabiki kushirikiana kwao inaweza siwe sahihi kutokana na kwamba kila mmoja ni upande wa mashabiki wamesha kuwa na sehemu zao. Huyu ni team Yemi Alade na pia ni team Tiwa Savage, hivyo inakuwa ni ngumu kufanya kazi kwa pamoja. So kutokana na hili ikaaminika kabisa huenda wawili hawa na beef, na kuna muda Yemi Alade aliachia album inaitwa Women of the Steel, na Tiwa Savage kupitia Twitter akaja kutweet na kuandika kwamba yeye ndo African Bad Girl, akimaanisha kwamba yeye ndo msanii wa kike bora kwa hapa Afrika, na hii ikaonyesha kabisa kwamba huenda Tiwa Savage anamchukia Yemi Alade kuwepo kwenye jia ya muziki na makubwa ambayo anayafanya. So unaweza kuona pressure kati ya wawili hawa Tiwa Savage pamoja na Yemi Alade ambavyo ilitengenezwa na mashabiki na wamekuwa hivyo kwa muda mrefu sana, na tumeona pia hata hivi majuzi kipindi ambacho Tiwa Savage anazinguana na Seyi Shay kuhusiana na kwamba Seyi Shay alimfuata Tiwa Savage wakiwa saluni hivi, afu akataka kumpa hi. Tiwa Savage akaanza kumzingua na kusema kwamba ni kama anamsnitch hivi, yani Seyi Shay pamoja na Victoria Kimani that time kuna kazi ambayo walitoa wakasema kwamba Tiwa Savage ana umri mkubwa sana, yani ni bibi kizee, lakini bado anajifanya kama binti mdogo sana. So kumbe hivi ni vitu ambavyo bado Tiwa Savage vilimcarry on tangu kipindi kile, na kuonesha kwamba Yemi Alade in some ways labda hakuwa sawa. Alireact baada ya kuhusishwa kwenye huu mvutano kati ya Tiwa Savage, Seyi Shay pamoja na Victoria Kimani. Yeye kupitia Twitter alireact tu kwa kucheka baada ya mashabiki kumuuliza kwamba kama naye pia anahusika in some ways. So imekuwa hivyo kwa muda mrefu sana tuje kuiona kolabo Yemi Alade akiwa amemshirikisha Tiwa Savage ama Tiwa Savage akiwa amemshirikisha Yemi Alade. Though mwaka 2019 kuna moja ya tamasha ambalo Yemi Alade alimpandisha Tiwa Savage kuonesha kwamba hana beef na msanii huyu. And now Yemi Alade ana EP yake mpya inaitwa Queen.com na ina track 7. Track namba 1 inaitwa Ogogoro, track namba 2 inaitwa Sweet, track namba 3 inaitwa Ike, track Track namba 4 inaitwa Enjoyment, track namba 5 inaitwa Dada, track namba 6 inaitwa Ella na track namba 7 inaitwa Fire. Ngoma zote hizi saba kuna collab, yani hajampa shavu msanii yoyote. Tumeona sasa hivi ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram mwenye followers milioni 14.4 amekuwa akifanyia promotion juu ya EP hii, na Tiwa Savage kuonesha kwamba hana beef na mwanadada kupitia Insta story ameposti artwork cover ya EP hii ya Yemi Alade na kisha akaomba mashabiki zake kwenda kuisikiliza, kuonesha kwamba pia Yemi Alade hana noma na Tiwa Savage. Kupitia Insta story akaichukua ile posti aliyoiweka Tiwa Savage kupitia Insta story na yeye pia akaiweka kwenye Insta story na kisha akamtag Tiwa Savage. So kwa wale ambao walikuwa wanadhani kwamba huenda Yemi Alade pamoja na Tiwa Savage wana beef kwenye muziki wao, mpaka sasa kwa hili ambalo wamelifanya wawili hawa limedhihirisha kabisa kwamba hawana beef lolote. EP hii imekuwa na mapokezi makubwa sana tangu kutoka kwake, na pia tumeona kwenye moja post ambayo Yemi Alade ameiposti, mwimbaji wa muziki wa zamani kutokea nchini Marekani aitwaye Katdeluna aliyetamba na hits kama Run the Show, Wine Up na zingine, ameonesha kuikubali EP hii ya Yemi Alade, msanii kutokea nchini Nigeria. Na Katdeluna kuonesha kuikubali hii EP ya Yemi Alade inaonesha huenda wana ukaribu mkubwa sana, yani kuna mawasiliano mazuri kati ya msanii huyu kutokea Afrika na Katdeluna. Kama nilivyokuambia, unajua hii si tu kwa wasanii wa kiume ambao tumeshazoea tu kama kina Davido, kina Burna Boy, kina Wizkid ambao wamekuwa wakionekana kuwa na connection nzuri sana na wasanii wakubwa kutokea nchini Marekani, lakini pia kwa Tiwa Savage pamoja na Yemi Alade ipo hivyo, kwani hata hivi majuzi kipindi ambacho kuna posti aliweka Tiwa Savage kwenye ukurasa wake wa Instagram na Brandy, msanii ambaye alifanya vizuri sana way back kwa single kama Right Here, The Boy Is Mine, Have You Ever, I Wanna Be Down, Put It Down, Missing You, Dynamite na hits zingine. Alishusha comment ambayo ilitafsiriwa ya kwamba ni lyrics zitakazopatikana kwenye collab kati ya wawili hao, yani Tiwa Savage pamoja na Brandy. So pia kumuona Katdeluna ameshusha comment kwa Yemi Alade, huenda kuna kazi yoyote wameshafanya ama hapo kwenye mipango ama Katdeluna tu anavutiwa na mziki ambao anaufanya Yemi Alade. Kama hujaisikiza pia EP hii, It's Your Time na kuenjoy good music kutokea kwake Yemi Alade, na pia unaweza kutupata kupitia blog yetu kuzipata habari zote kwa njia ya maandishi on www.sns.co.tz. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.